Nilishakuja mara tatu, hii ni mara ya nne. Kwa mheshimiwa mgeni itakuwa mara ya ngapi? Ya kwanza. Tumeelewana? Sasa nawapa salamu za bi mgeni. Akinipigia simu akanambia kuna mtu Makangale amebaka au amelawiti. Tunatoka kamati ya ulinzi na usalama mkoa, inatoka kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tunakuja na yeye na mimi, tunatafuta na watu wengine, na kuna roboti atakuwepo hapa. Roboti tutamwacha hapa hapa. Aletwe asiletwe? Aletwe? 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 Wanaosema aletwe mikono juu. Wengine hamtaki eh? Basi mimi nitamleta. Mnajua kazi ya robot? Sasa nisikilizeni niwaeleze kazi ya robot. Kazi ya robot, sisi tunasimama kama hivyo walivyosimama wao. Yeye anakwenda sehemu moja moja, anawatoa wale ambao wanahusika tu na udhalilishaji. Ukifunga mlango, yeye anakwenda kama hivi. Akifika pale anafungua, anaingia ndani, anamtoa kama hivi, anawaletea jamaa hao, anamkabidhi. Akishakukabidhi wewe utakuwa kama mpira wa danadana hapo. Sasa tayari tutakwenda, tutafika. Tumeelewana? Si tutafika tu. Sasa kama hamtaki aje robot, hamtaki haya mambo, acheni vijana wetu wafanye shughuli nyingine za kimaendeleo. Ukibakwa, tunao 25. Tunao 25. Tumeelewana? Hao kazi yao ni kupata taarifa tu. Wao kazi yao ni kufanya nini? Niwaambie, ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu, kubaka basi, kulawiti basi, mimba katika umri mdogo, udhalilishaji sasa, udhalilishaji sasa. Na niwaambie kwamba sisi tunayo majina kwa hawa vijana ambao wanafanya hivi vitu. Leo hatuna haja ya kuwataja hadharani, lakini kuna siku watatajwa mbele ya kadamnasi. Hii kazi itaendelea mpaka kieleweke. Na nikisema kieleweke, si tunajua tunavyofanya. Naweza siwezi? Naweza siwezi? Haya basi, yale mambo yote sasa yatailemea huko. Tumeelewana eh? Mimi nitapunguza nguvu kidogo kuona tuje vipi mambo yanakwenda haiendi. Mambo mazuri, namwambia ongeza kasi, ongeza spidi 5, punguza spidi 2. Huo ndio utaratibu wetu sasa. Na niwaambie timu iko vizuri. Ukija kwa mkuu wa mkoa, mashallah. Ukija kwa wakuu wa wilaya, alhamdulillah. Ukija kwenye makatibu tawala, Mwenyezi Mungu tusimamie. Ukija kwenye kamati za ulinzi na usalama, alhamdulillah ala kulli hali. Tuko vizuri niwaambie. Na kwa bahati nzuri sisi huku hakuna longolongo huku. Huku fanya tunafanya, ukisema tunatekeleza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wale waliokuwa wanafanya vitendo hivyo, mwisho leo, mwisho jana usiku tumesema eh? Leo tukisikia, kwa sababu kuna utaratibu mmoja. Leo tukisikia wewe ukaenda Tanga, wana jamaa zetu wako Moa pale, ukielekea huko, ukisema unaenda Mombasa, jamaa wako huko. Tumeweka maboti yetu mawili, tunalisha watu pale kwa ajili ya kazi tu. Kuna vijana kama nyie, tena vijana wadogo sana tu, wako kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na amani ya kisiwa chetu cha Pemba. Sasa wewe ukisema unaogelea, wewe utaogelea kwa boti yako ambayo power yake haiwezi kuifika house power yetu sisi ya boti ambayo tunayo. Tuko vizuri niwaambie. Tuko vizuri, mafuta yapo ya kutosha. Wewe tutakufukuza mpaka uingie bahari ya Hindi. Tumeelewana? Sasa itakuwa ile mechi ya Yanga na Simba. Hapo hapo. Na nilikuwa nishasahau, mmenikumbusha. Itakuwa vipi? Hapo hapo. Hatuendi tena mbele. Kila mtu hapo hapo. Tumeelewana eh? Ilikuwa niliusahau msemo kidogo. Lakini nyingine ninachotaka kuambia ndugu zangu, kwani nyinyi si mmepewa amri ya kuoa wake wanne? Weshakwisha? Si wengine wazuri bado wanazaliwa, au sio? Msioe watoto ambao wanasoma shule tu. Hapo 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 tutaingiliana tena. Tumeelewana eh? Wacheni vijana wasome, wakisha kumaliza kusoma elimu ya lazima mambo yataendelea. Lakini ninachotaka kuambia, Jana usiku hatujapata taarifa ya wilaya ya Micheweni kwamba kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, ikiwemo suala la kulawiti, kubaka na mimba katika umri mdogo. Wete limetokea. Tumeelewana eh? Tunalifanyia kazi. Afande RPC yuko kwa dhamira ya kuleta hali ya kuwa na usalama zaidi. Na vitendo hivi niwaambie kakaangu Juma Sadi, yeye anaelekeza roboti aelekee wapi. Kwa hiyo ukishapatikana we, wale wazee wanaosema mwanangu huyo, mheshimiwa mwanangu huyo, na wao twende hapo hapo, watakuwa vipi? Watakwenda na wao. Harudi mtu Makangale. Na kwa bahati nzuri mtaonana na watu mliokuwa hamjaonana nao siku nyingi kule. Mtakwenda kuwasalimia Mkoroshoni. Tumeelewana jamani? Nitaka niziseme salamu hizo. Kwa hiyo kama kuna watu wanafanya vitendo hivyo, kwa sababu wapo, leo sitaki niwataje, na wengine wapo hapa hapa, nishawaona wapo, wapo, mimi nawaambia wapo, wapo, hawapo, basi inatosha. Hizo ni salamu za mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba. Tuwache udhalilishaji, hauna tija wala hauna nia njema. Na watakaofanya hivyo niwaambie watafungwa miaka 30 jela. Tumeelewana? Wewe ukitoka kama una 20 ukiongeza 30 utakuwa na miaka mingapi? Sasa wewe utajijua wewe mwenyewe. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa eh?